Lakini ningependa kuwakumbusha kuwa haki ni msingi wa taifa. Kwa kuwa haki ndiyo inayostawisha amani, utulivu na maendeleo katika jamii yoyote. Katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 107, mahakama imepewa jukumu hili zito la kutoa haki ili kujenga misingi imara ya jamii yetu. Hivyo sisi majaji, mahakimu na watumishi wote wa mahakama tuna jukumu la msingi katika kuhakikisha haki hiyo sio tu inaendelea ama inatendeka, bali ionekane kwamba imetendeka. Imezoeleka kuwa haki ni hukumu, lakini leo nataka niwafahamishe kuwa haki ni dhana pana ambayo inamhusu kila mmoja wetu hapa, hata nyinyi watumishi ambao sio mahakimu au sio majaji. Mnapaswa kutenda haki mnapotekeleza majukumu yenu kama watumishi wa umma ama wa mahakama. Mnao wajibu wa kuhakikisha kuwa watu mnaowahudumia wanapata huduma stahiki, huduma sawa sawa, na huu ndio wajibu wenu. Serikali yetu na Mahakama ya Tanzania inaamini sana katika uwezo wetu na mchango tunaotoa katika jamii na imewekeza sana katika kuboresha miundombinu ya mahakama ili tuweze kufanya kazi katika mazingira rafiki kwa uwazi, uhuru na weledi mkubwa. Tuunge mkono juhudi hizi kwa kukubali kujifunza na kuboresha huduma zetu kwa wananchi. Katika mafunzo haya mtafundishwa mada mbalimbali, mtakuwa mmeziona kwenye ratiba, zikiwemo makosa yanayofanyika mara kwa mara katika uendeshaji wa kesi na uandishi wa maamuzi na namna sahihi mnayopaswa kufanya, utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi, mchango wa mahakama katika kufanikisha maendeleo ya jamii, namna sahihi ya kufanya committal proceedings, utekelezaji wa amri za mahakama, mpango mkakati wa mahakama na namna ya upimaji ufanisi wa vituo jumuishi scorecard, mpango mkakati wa mahakama, namna ya utekelezaji, changamoto na namna ya kuzitatua, uongozi wa kimkakati na usimamizi mzuri wa rasilimali, matumizi ya mifumo mbalimbali ya kielektroniki katika uendeshaji wa shughuli za kimahakama na namna bora ya kuzuia au kushughulikia msongo wa mawazo.
Wewe binafsi na waheshimiwa majaji kwa uongozi wenu mzuri, lakini pia Mheshimiwa Jaji Mfawidhi, kwa dhamira ulionayo ya kutaka kukutana na kila mtumishi, ikiwa ni maelekezo ya Jaji Mkuu kwamba viongozi wa ngazi ya kanda na ngazi ya mikoa wafanye jitihada za kufikisha taarifa za maboresho, maendeleo yanayofanywa na Mahakama ya Tanzania kwa niaba ya watumishi wote.
Ni baadhi ya madhumuni ya kikao hiki cha kitaaluma. Moja, kupanua uelewa na kujiendeleza kitaaluma ili kufanikisha dhana ya utoaji wa haki na ndani ya muda ambayo inafikika na watu wote, lakini pia kuchochea ujuzi miongoni mwa watumishi, uongozi na ubunifu kwa ajili ya maendeleo endelevu ya mahakama hasa katika zama hizi za maendeleo ya TEHAMA, lakini kujenga ushirikiano baina ya watumishi wa mahakama wenyewe kwa wenyewe, lakini pia na wadau.
Kwa majina naitwa Christopher Bernard Bwakila, ni hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya wilaya ya Ulanga. Katika mafunzo tuliotoa kwenye mahakimu wetu wa chini, tumewafundisha masuala ya kisheria mbalimbali, makosa ambayo mara nyingi yanafanyika, kwa mfano kwenye swala la ushahidi wa mtoto, jinsi ya kupokea. Sasa utaratibu ule mara nyingi ulikuwa unasumbua sana. Kwa hiyo saizi mahakimu karibu wote tumepata elimu hiyo, lakini pia hata saizi leo, kuanzia leo na kesho tutafundishwa. Nafikiri katika mada ratiba leo inaonyesha kwamba kuna mada inaonyesha jinsi gani ya kuchukua maelezo ya awali kwenye kesi za mauaji, committal proceedings. Kwa hiyo tuna imani kwamba tumejipanga ili makosa hayo tena yasijirudie tena, lakini na imani kabisa kwamba mafunzo haya kama yatakuwa tena endelevu yatatusaidia sana ili kusababisha kwamba kesi zisiwe zinarudiwa tena kama makosa yanatokea ya retrial.
Kwa majina naitwa Regina Raphael Futakamba, ni hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya wilaya ya Kilombero Ifakara. Jambo lingine ambalo katika kikao hiki tunategemea pia kupigwa brush kwenye hatua ya utekelezaji wa tuzo mbalimbali za mahakama, kwa sababu mbali na kuwa tumesoma na tumefundishwa na tunafanyia kazi, lakini kukumbushana kupo. Kwa hiyo tunategemea kupata kipengele hicho kwa sababu kipo katika sehemu ya mafunzo. Lakini pia tunategemea katika mafunzo haya tukimaliza, tutakuwa kwa asilimia kubwa tumejiongeza na kuelewa vizuri kuhusiana na mifumo ambayo mahakama inaitumia kwa sasa. Tunayo mifumo mingi, lakini mifumo maarufu kabisa ni kama ECMS ambayo wadau wetu mbalimbali ambao wana mashauri mahakamani wanapata nafasi ya kuingia katika mfumo huo, kusajili mashauri yao, lakini kukutana na maamuzi ambayo yanatolewa.